Vipi, mambo vipi? Habari za asubuhi. Phoenix, Arizona, tuko location. Kama mnavyoona, location kali sana. Jamani, hii movie ni movie kali sana. Imeshutiwa Phoenix, Arizona. Hivyo naombeni mkae wa kula. Jamani, hii movie sio ya kitoto. Movie ni movie ambayo tumeiandaa miezi sasa. Na hivyo tunaomba tu support yenu ikishatoka tu. Please, please, please support yenu inahitajika ili kuweza kuifikisha kazi hii sehemu ambako inapotakikana. Tafadhalini guys, I want your support. Mimi mtoto wenu bado ni mchanga, lakini naamini kwamba tu tukishashikana tu mikono nafikiri tunafika popote. Tunafika sehemu nyumba ambayo tulikuwa tunashutia. Hivyo sasa nitawapeleka tu kwenye tour tu kidogo ili muweze kuangalia mazingira ya jinsi ambavyo nyumba ilikuwa na jinsi ambavyo location tulipokuwa tunashoot. Yeah, hii ndio sebule. Sebule hii hapa. Unaona jinsi ambavyo inavyopendeza. Huko chini huko kuna kitanda kingine na huko ni nje. Njoo niwapeleke juu huko. Hii nyumba nilichukua wiki 3 kabla hatujakuja hapa hivi Arizona, na nilichukua ni Airbnb, na hivyo imekula hela kabisa muda wa siku 7. Njoo, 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 njoo. Unapoangalia mandhari ya location hii au nyumba hii, yeah, so kuna chumba kingine hapa. Njoo. Yeah, kuna hichi chumba ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya chumba cha MC Raj. Yeah, hiki ndio kilikuwa chumba chake. Na hiki pia kina vile vile chumba, kuna choo. Kuna choo na bath. Yeah, tukija huku hichi chumba kina choo pia kina bafu. Alafu ukija huku ni kwenda kuwekea manguo. Yeah, ukiweka hapo kuna kioo. Yeah, njoo njoo, kuna vyumba vingine huku. Kuna vyumba vingine, kuna hichi chumba. Yeah, hiki chumba ndio ambacho tulitumia kwa yule mdada. Tulitumia kwa yule mdada akiwa anajisomea, lakini alikuwa amelala. Hivyo alipitiwa na usingizi pale ambapo alikuwa anasoma. So alivyonisikia mimi nikiweza kushout kule kwenye simu, kwenye chumba changu kule. Nyumba ambayo ni ya kifahari, nyumba ambayo ni ya kisasa zaidi. Lakini yeah, njoo njoo njoo. Yeah, hiki chumba pia tulikitumia kuweza kushutia movie. Na nilitumia hiki chumba kama chumba changu. Ya chumba changu ambaye yani mwanafunzi ambaye yuko university nilikuwa najisomea hapa. Alafu kukakuja mdada fulani anakuja kuniambia. Ghafla nikapokea simu, alafu hapo hivi kukatokea dada fulani akaja na kuanza kuniambia kwamba eti sistahili kuenda, lakini kwa sababu nilikuwa napata
Ya, kama jinsi Alenga the Great alivyotanguliza hapo nyuma, location yenyewe ndio hiyo kama jinsi mnavyoiona, na tutaonesha vizuri kwenye video ambazo tulichukua, na hapa tu ni kwa ajili ya maongezi. Kusema kweli video ilikuwa ni nzuri zaidi na ni kitumai kwamba kila mtu ataenda kupenda hii kazi, kwa sababu ni kazi ambayo ilicheza watu wazima kama sisi, na kila kitu kitakuwa sawa kabisa, sawa sawa sawa. Nidhani quality ya video itakuwa tofauti hapa ya 2023 itakuwa tofauti kabisa na kuendelea, na kwamba vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya, tumefanya marekebisho mengi like upande wa sound, tume update vitu kama vile makamera kama jinsi mnavyojua. Yeah, so vitu viko different kabisa. Madirector wamekuwepo ambao wanajua kazi wanazozifanya, waigizaji ambao tumewaita pia ni waigizaji ambao wanajua kile wanachokifanya. Actually kazi itakuwa very amazing. Yeah. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu ndugu zangu, na nikidhani kwamba utaenda kusupport kwenye hii kazi, na bila kusahau YouTube ya Alenga the Great ndio utaenda kuwekwa kazi zote ambazo tumeenda kuzifanya hapa kwa siku ya leo. Date na kitu kingine utaenda kujulishwa kama kawaida. Asanteni.
Yeah. Anaweza kama kuna comb.
What's up? What's up?
You look good for real.
Do you have a comb?
Okay, unaweza kumtengeneza nywele yake. Wewe mwanangu.
Bro! Come on! What's wrong with this guy?
Mlifunga?
No, unanifungia mchumba wangu.
Oh.
Unataka nini? Unataka nini kuchumba yangu wewe?
See, I go wolf. See, I go wolf. See, I go wolf. See, I go wolf. I'm going to see her kids. I see her kids. Hang on, get down. And here, no, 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 no. See, I go up. See, I go up. See, I go up. Look at this cat. What are you doing?
Vijana wanaeleweka kweli au vijana hao?
You want to put makeup now?
Yeah, oh. So.
She doesn't care. You want to put her makeup on? You just want to put her makeup? You just want to hair dye? Okay, that's...
It's a record.
It's a record, bro.
Yeah, your eyes are not bigger. And then this side.
Yo, man, Oh, hi, how are you?
Hi! That's preparing the hair dryer.
Good. Sana. Lakini sikupata chance ya kuja kuwazika wazazi wetu. Sawa. Kuna kitu moja ambacho nataka kujua ni kwamba why? Okay, sawa.
Jipate, jipate.
Okay.
Lakini huku nakuja hata kwenye sauti. Jipate. Na jipate mpango
Jipate naangalia sana. Ambayo hapa sana.
action.
Sawa sawa. Nataka kujua tu kitu kimoja. Maneno yale ambayo uliniambia kwenye simu. Je, kweli nasikia?
Ndio.
Mie kwenye ex already ni book, niko booked. Hata saa hizi niko na
Sasa kwa nini Raji anabadilika hivi?
Hadi mwanangu.
Mimi kwa sababu mimi napenda jua Raji ni mtu ambaye ana marafiki wengi kwenye ofisi, kwenye mtaani.
nadhani ni kweli zake. Na mimi nishajua watu sasa.
Najua inaweza tendeka yote, lakini yote ambayo uliniambia saa zile anakuwa anafanya katika nyumba ya wazazi wetu.
Yeo hatujali hata.
Raj. Raj.
Mzungu
Okay,
Get mad, akasema, oh, he also anawapiga. You remember that part?
Mm-hmm.
Yeah. So he
You slapped me. I remember it.
yeah, but you didn't say it.
Okay. Let's go.
Okay.
Unajua tunapata kitu. Tusipanic labda tunapata kila kitu.
Mbona tunapiga sana?
Kuna neno kulizungumza, it's untouchable. Unaweza kupanic kwa sababu ni panic ni neno ambalo liko untouchable.
Yeah, utanifanya pale ni pale ambapo utakaposema kwamba tunafaa tupige. Tunafaa tupige hapa.
Go, action, action.
This mpaka huku.
All right.
That's all I can say. Kaka sio aren't the same anymore. Like, asikilizi mtu. It's not like it hasn't been here for us. So basically, iko naleta mwanamke kila siku, like a different girl every single day, and it's just exhausting.
Right.
A red heart.
Yes, hello. Yes, hi. How are you? Hey, hakuna sound.
Cut.
Hakuna sound.
Sound no, hii tumesema sound itaweka akija tukipigia simu kwa sababu kule ulivyokuwa unaongea sauti yake tulikuwa tunasikia kwenye masikio.
Have to delete it.
So I believe hata hapo ukianza kuongea na yeye
Yeah, tupo na Anzu Record on camera.
Kuja hakuna kwangu.
sasa tukasema tuchukue kwanza wewe
I am Zewa, I'm cutting, yuko pale pale, I'm cutting.
muongee zile conversation
Yeah. Shut the burner.
ili wakati wa edit, unaona yeye anaonekana na wewe unaonekana, sababu kule yeye akionekana sauti yako ina
No, go ahead. We together. Tuna prepare kitu kizuri and get ready guys. Tuko na mtu mbali sana nyuma ya kamera.
Okay. Yeah, fine.
Anzu Record.
Niongee naye. Finish this right now. Kwa sababu kama hii alifanya kule, it's okay.
Okay, so
Yeah. Tumalize tu na nani na sound.
yeah, kumaliza na sound. 1, 2, 3, let's go.
Oh my God.
Okay, come. Usizungumze sana tukajiumisha. 1, 2, 3, let's go.
Oh my God, are you really serious?
21. That's yeah, I'm serious.
Oh no, you're serious.
So okay, where is your big bro MC Raj?
I don't know. I call him so many times. That's right. Kufika kale tukakuta tumepoteza nini?
Begi.
Begi, ile begi imepotea pale. Bro, ilikuwa na kila kitu.
Yeah.
Sasa tuanza kujiuliza tunafanyaje? Mimi na bosi tunafika nani kwenye nani Guitar Center. Ah, come on, usiangalie bwana mkate.
Ngoja tu.
Ah, bwana. So, tunafika kwenye nani Guitar Center, tunaenda kununua nani boom mic kwa sababu tumeshaongea nani. Tukaongea. Okay, mtazamaji wa Anzu Record, karibu sana kuweza kutuunga mkono. Kwanza kabla sijaendelea, jaribu kusubscribe hapo ili uzidi kupata video zilizoenda shule. Kitu ambacho kinafanya niwepo hapa ni kuwajulisha kwamba kuna filamu ambayo tumefanyia Arizona, na mimi ni mmoja kati ya madirector walikuwa na direct filamu hiyo. Jambo la kushoot ilikuwa si la kitoto, lakini kwa njia moja ama nyingine tulifanya vizuri, na filamu ipo katika lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, na ilikuwa ni changamoto kuweza kuhakikisha watu wanaigiza katika hizo lugha mbili. All in all, naamini mtaona behind the scene, location ilikuwa ni matata sana, watoto wazuri sana na message ni nzuri zaidi inahusiana mapenzi na pesa. Naomba usiende mbali sana, ndani ya muda sio mrefu filamu tuta release and you will enjoy. Hakuna changamoto nyingine nilipata kwenye scene ya mwisho kama Anzu ambaye ni bosi wa Anzu Record alikuwa anacheza scene ya kufa. Yaani alikufa kama mara 20 hafi mpaka kwambia okay, this time I will die good. So hii nafasi ilikuwa ni ngumu sana kuishoot. Tuna shoot lakini mambo hayaendi kama ambavyo tulikuwa tunategemea. Lakini at the end of the day tulipata shot nzuri sana ambayo naamini kwamba watazamaji waangalie wakiona Anzu anavyokufa akiwa ameuliwa na mkubwa wake na mdogo aliyekuwa amefanya nini na miliki kampuni. Itakuwa movie amazing tangu tumeanza kushuti filamu za Kiswahili Marekani, kwa sababu hii filamu imekutanisha watu tofauti tofauti, hapo watu ambao wanajielewa.
Madirector waweza kuiangalia. Sasa
No, nani alternative name ile ya unajua unaweza choose just one name, lakini alternative address with this name, but finally no.
nilisemaga love of money since ina
Again, the same name.
the next level.
Of what?
Love of money.
Okay, that's what you think.
Niambie basi.
No, we cool. As long as haiharibu kitu.
Haiharibu kitu, hii ni love of money ambayo itakuwa ni next level. Forget about next level ambayo ilipita. Hii ni love of money.
So I wish the guys wangekuuliza, okay. Unaita Love and Money, right? Mbona ushawahi kuwa na jina kama hili, why umeita tena jina lingine the same?
Kwa sababu hii ni the next level.
Jamani, unaishi na chini. Oh man, mimi ni mtu wa music, I never shoot a movie. Oh, tulikuwa tunamtegemea sana. Ikabidi tuende wapi? Twende Guitar Center. Tukafika pale, vitu vina bei kinyama. Tunaanza kuulizia mambo ya nani ya Zoom H6 kwa ajili ya kusema sauti. That's why nimekwambia hii movie is gonna be amazing because before hatukuwahi kutumia hii Zoom, ina sauti nzuri sana. Kwa hiyo ikabidi tufanye harakati, tunafanyaje? Na bosi, unajua wanaposema kwamba kuwa na plan B inasaidia sana, ikabidi atumie budget za ziada. Hivyo tumezidisha dakika na hiyo hautaikuta kwenye memory yake. I'm sorry. Man, it was so crazy kwa sababu wasanii tulikuwa tumeshawaandaa, ilifika wakati wakaona ile kazi ni kubwa kiasi kwamba wengine walishindwa kukumbuka script, wengine sababu ya kazi hawakufika location. Ila shout out kwa nani, shout out kwa Raji, aliweza kuniconnect na watu wengine wapya ambao wao story ulikuwa unawaelekeza tu pale pale, wanajua nini wanachokifanya. Therefore, pamoja na changamoto nyingi za wasanii kuto kujitokeza, na ilifika stage story ikawa yani inawasumbua kuelewa, kwa sababu wanazungumza Kiingereza hawaelewi Kiswahili na story ilikuwa kwa Kiswahili, unajaribu kumuelekeza, oya, can you try?
Onyesha kile kwa kimbia bro, utaona kama kwenda kwa vugo kwa ndani.
For real, bro. Eti kufunguliwa.
Hapo napendeza dadangu. Simama hapo kwa kurekodi. Simama hapo. Simama bado hajafika.
Mimi naogopa mapaparazi.
Alright. Mama Fareza atafanyeje? Pesa mbele. Director zake ni pole. Tuko downtown hivi bro, tuliingia downtown. Tuliingia downtown ya hapa.
I want this in the front like this so I can show this.
Njoo hapa sasa.
Okay.
No.
I give you, yeah.
Utanipa kwa muda mbona ni mbishi sana basi.
Come on.
Sasa,
And then I want this light to be on too.
Unaona sasa jinsi inaanza onekana.
Dadangu hawezi weka light hiyo.
Bro, when you stand here, unaweza room inaweza kuonekana kwenye kamera.
Nini?
If you stand here, room inaweza kuonekana kwenye kamera.
Hapana.
But this area, right?
Yeah, this is.
So if this person is here, it's like you can change camera.
Yeah.
No, I was just.
Okay. I think we'll need more chairs though. Because I will sit there and then I will sit there. But I got the chairs that match, so I'll put that one.
Ale kuhusu chair wewe.
It's our community, so we have to speak in Swahili the way they can understand what we're talking about and what's coming up. So if you speak English, most of them
Are you okay with mixing it?
I don't have no problem as long as you, I don't know, he's the nanny, the project owner. So he's the one who's telling us what to do, but this is my
Unaweza kujibu kwa Kiswahili.
No, okay. Like, okay, that's fine.
Hamna, zote ziko na
That's not okay.
It makes sense.
Yeah.
Where should I start?
My number?
Yes. Shoot mwanangu ika.
Good one.
It's a picture?
You get it.
Like it's an appreciation, it's not like a payment. Yaani tunasema hii ambayo tutawapatieni ni kadogo, sio kama ni malipo, tunajua hatuwezi tukawalipa kwa kazi ambayo mmefanya. So we have other people who book the ticket from out of state to here, like they spend hundreds, thousands. So we cannot be able to pay them back. But since we are going to continue this company, we assure you guys by the, I mean, in future, we're going to try our best to make sure we give you guys what you deserve, like the good payment. But for this one, it's just like appreciation. Limeelewa? All right, before Alenga the Great, maybe our main director, he can speak for a little bit if you have anything to add.
Okay. Yeah. Once again, I hope everyone is fine. I want to appreciate for your effort. I appreciate for your time, energy. But also, I can ask you, Raji, to stand up, please. I want to talk about him. I have the hard time in this whole week. I changed the story 3 times because the actors and the actress I expect, they did not show up from different states. I understood them because they tell me why they cannot get here. And I asked Raji, we are here, but we don't know what to do. He played a big part in this project. And I don't know if the leaders, they know this, but it was so hard to make it. But also, there's another girl, she's not here, Corey. They call her immediately. You know, when somebody just come, you didn't know what's going on. It was so hard. That's why I said thank you again from my bottom of the heart. Even though I just want to ask Raj to say something for those new people, to ask them to join us to the next project. We may not do good in this project because we did not have fan base. Before the grab people to see us, we need the fan base and what kind of language you can use. Okay, where if we can use Swahili to grab this fan base, and from there we're gonna elevate our movie to English. So we said, yeah, that's nice. This movie was so crazy. We started in Swahili, but we end up with the English. Means it's mixed. So therefore, I can say everyone, whatever you did, do not think it was small, because a movie is a small stuff we put together. It doesn't matter you play, you act from A to the end. It doesn't matter you act from in the middle of the movie, but whatever you did, your contribution, it was so amazing to all of us. So this is what I'm gonna need. All of us, let's stand up and clap our hands for us, because I cannot just thank everyone. Lastly, the last one, I can thank the Honorable Table to think about whatever, even if it's $1 for us, because there's something we do, we love it. We appreciate you to think that.
Here, the guy who's been working upside and down, the powerful guy, the strong guy. His name is James Fadili. Can you raise your hand and say hi to everybody?
Yeah, hi guys.
Yeah. So the company, so far, we have a crew of 7 leaders. And hello, hello, Johnny. Right.
You get what I'm saying?
Yeah.
Yeah, that's not my name.
Tutafanya hayo kwanza.
Okay, Navy. I hope everybody have Zelle, right? Yeah. Everybody have Zelle, eh? So, is everybody in the group? Okay, so kwa yule mwenye we don't have their Zelle number to make sure the company is doing well. I mean, the company is doing well. So I'm gonna just say by the names. Though some of them they are not here, wengine ni by out of state. They were supposed to be here, but with different reasons, that's why they didn't show up.
Kwa hiyo hii Alenga the Great Film ni kampuni ambayo iliundwa tangu 2018 na lengo na madhumuni ya kufungua hii kampuni ni kwa sababu ya kuweza kusaidia waigizaji wa filamu, waigizaji wa comedy, waigizaji wa movie zile fupi fupi, yani maigizo yale mafupi mafupi, na tukaona
Kwa ajili yenu. Mko tayari?
Ndio.
Sawa sawa, nitaanza kuita tu majina na ukisikia jina lako tafadhali njoo hapa. Tutachukua picha na wewe.
No, it doesn't have to.
Okay, sawa sawa. Okay. Utakuja hapa na vitu basi na vitu vyako na tena kukaa chini. Sawa sawa. First tutaanza na
Go serious.
Diploma, ni graduation.
That's why it's not. Picha hapa, kuona picha. Eh? Piga picha, piga picha.
Lwangu akuleta kamera.
Asante sana kwa kazi. Yeah. Mtu wetu wa nne Atole Atelo.
Telo.
Atelo. Yeah, thank you. Thank you for coming. And the fifth person is our police officer. Police officer, man. Thank you for your work.
This is officer.
Yeah.
This is officer.
Ah.
This is officer. How are you?
Then the sixth person.
Six person.
Mtu wetu wa six.
Pale.
Cheupe.
Njoo, njoo.
Simama Mary.
Tuko kwenye movie.
Mbona leo umesalimiana hivyo?
Mwanafunzi wetu.
Wana siri yao wao.
Nadia. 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 Njoo pige picha unakataa. Now, Mr. Director.